Bora mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopeful uko poa, uko good na unazidi kufurahia day yako. Mimi nimekusogezea story ambayo inamhusu mdada Zari Hassan, mama watano, mama Keshmani. Dada ambaye bana anajua kufight, yeah. Ni moja kati ya majina ambayo huwa anaitwa mama mwenye Instagram yake, mama ambaye ana utofauti sana na wadada wengine ma celebrities. Ingawa kuna baadhi ya majina pia ambayo hivi karibuni ameitwa hivi kama ana tabia za wale wanawake ambao hawatulii, wanahangaika hangaika. Lakini she don't mind, of course tunamfahamu. Ni mmoja kati ya mdada ambaye siku hizi amebadilika, yani yeye hamind sana vitu kama hivyo, anachukulia poa, anachukulia easy. Lakini leo amefanya kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wameguswa mioyo yao, wamekumbuka mengi. Tunamfahamu Ivan ni hayati marehemu, ni moja kati ya mwanaume ambaye alikuwa anatamba na fedha, mali ambazo alikuwa nazo. Hata katika mazishi yake tuliona jinsi ambavyo watu wengi walikuwa proud kwa jinsi alivyoweza kufanyiwa mazishi, walivyoweza kumpumzisha kwenye nyumba yake ya amani na vitu ambavyo alifanyiwa, pesa zilizotumika. Kweli ana doo chafu, yule kaka alikuwa ana doo chafu ambayo ukiangalia kwa sasa hivi ule utajiri na vitu vyote vile ambavyo mkaka yule alikuwa anamiliki aliviacha ama alivirithisha kwa mwanamke wake, ili baadaye mwanamke wake aje naye awarithishe watoto wake wakishakuwa na upeo wa kuwa na umiliki wa zile mali. Na hivi juzi kati tu hapo mdada Zari Hassan, kama unafuatilia vizuri social media na unafuatilia pia maisha ya mdada huyu hapa, maana najua ni moja kati ya mdada ambaye ana mafans wengi sana na watu ambao wanapenda lifestyle ya Zari the Boss Lady, wanapenda jinsi ambavyo yule mdada anaishi, anavyojiongoza kwenye maisha yake, anajiongoza, yani hana kiongozi wa juu, yani yeye ndiye the head of house, yeye ndiye baba, yeye ndiye mama kwenye nyumba yake, na hata watoto wake anawalelea vile. Of course ni ngumu sana kukutana na mwanamke ambaye kwenye nyumba yeye ndiye kichwa cha familia, yani kwamba yeye ni baba na yeye ndio mama na familia ikasonga mbele. Huwa mara nyingi sana wanawake ambao wanaachiwa mali huwa wanashindwa kuzimanage, wanashindwa hata kuwa control wale ndugu wa karibu wasiweze kuwaparamia na kuzinyakua zile mali kwa namna moja ama nyingine. Hivyo mdada Zari Hassan huwa anapewa pongezi nyingi sana kuonekana kwamba ni moja kati ya mdada ambaye anajua kitu anachokifanya, anajua kumanage, anajua kuarrange, anajua kufanya zile pesa zizunguke zilete matunda mengine zaidi ya yale ambayo aliweza kuachiwa na aliyewahi kuwa mume wake Ivan, ambaye kwa sasa hivi ametangulia mbele za haki. Zari Hassan ameweza kufanya TBT. Leo tunajua ni Throwback Thursday, ni siku ambayo watu wengi sana huwa wanapenda kufanya vitu ambavyo wanajisikia kwamba kwa miaka fulani ya nyuma bana hichi kitu kilikuwa so amazing, eh? Maybe Alhamisi iliyopita ama 2019 kuna Alhamisi moja bana nilifanya kitu fulani, ama kuna miaka fulani hivi ya nyuma kuna time ambayo nilifanya kitu fulani cha kipekee. Leo ameweza kuposti picha katika Insta story yake ya kwake yeye na Ivan, kipindi wakiwa ndio wanaanza maisha, wanaanza uchumba, wanaanza kujenga life, na wakiwa kwenye maisha ya kawaida sana, yeye pamoja na Ivan. Yalikuwa ni maisha ya normal kabisa, yalikuwa sio yale maisha ambayo yeye anaishi sasa hivi, sio maisha ambayo 2010 mpaka kuendelea 2010 na ngapi ambako baba yake ndo aliondoka kwenye uso huu wa dunia walikuwa wanaishi. Yalikuwa ni maisha simple sana, maisha ambayo tunaweza tukasema ni maisha ya kati, si maskini sana wala si matajiri. Walikuwa na maisha ya kati fresh tu, ambako wanaweza kula mboga moja nini mbili, lakini si mboga saba kama ilivyo sasa hivi ambavyo watoto wanaenjoy, yeye anaenjoy pia vile vile. Na kipindi ambako baba yake alikuwepo kabla umauti haujamfika pia vile vile alikuwa anaenjoy. Kipindi hicho walikuwa wako wawili tu ambako walikuwa wana haso, na ndio maana halisi ya picha ambayo ameweza kuiposti Zari Hassan katika Insta story yake akionyesha kabisa ya kwamba wametoka mbali, wametoka mbali na Ivan na amemkumbuka baby mama wake. Mimi naamini siku hii ya leo kwa Zari Hassan ilikuwa ni siku ambayo kiukweli ana maumivu kwa namna moja ama nyingine.
Kipo kitu ambacho kimemfanya Zari aweze kuandika hiki ambacho ameandika baada ya kuposti ETBT ya kwake yeye pamoja na aliyewahi kuwa mume wake. Tunamzungumzia Ivan ambaye kwa sasa hivi tuko naye katika uso huu wa dunia. Hivyo basi akaandika maneno ambayo yanaonyesha kabisa safari ambayo Zari Hassan juzi kati tu ametoka kwenda Uganda pamoja na watoto wake, ambako ilisemekana kwamba alilia sana katika kaburi la baba wake ambaye ni Ivan. Alafu pia vile vile mtoto wake wa kwanza aliweza kupewa baadhi ya urithi wa mali, na watu wakawa wanazungumza wanasema afadhali Zari Hassan ataacha kutamba. Na Zari Hassan akatupostia pia picha ambazo zinaonyesha yeye akiwa kwenye mjumba akiwa pia na ligari. Watu wakawa wanasema hizo ni mali za Ivan, yani anaringa tu kwa sababu ni urithi aliachiwa. Watu wanazungumza maybe I deserve kuwa na hivyo vitu, watoto ndo wanatakiwa warithi, Zari anawabania watoto. Mambo mengi yalizungumzwa kwa kweli, na hizi Zari Hassan kile kitu kilimgusa. That's why today ameamua kuandika caption ambayo watu wengi pia wameguswa, watu wengi wamekumbuka mbali. Unajua ukiwekewa picha ya mtu ambaye hauko naye katika uso huu wa dunia alafu ulimpenda, ndio maana kuna usemi unasema kabisa ya kwamba siku ukiondoka katika uso huu wa dunia, wale tu waliokuwa wanakupenda ndio watakaokumisi, watakaokukumbuka. Kuna wengine ndio baadhi, tuna watu ambao wanatupenda maybe ama wanatamani kutuona, lakini hawataumia kama wale ambao wana mapenzi ya dhati, wametuzoea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima tu kutakuwa na utofauti mkubwa sana kati ya yale maisha ambayo Zari Hassan anayapitia, situation ambayo anaipitia kwa sasa hivi, watu kumsimanga, watu kumdisdis kuhusiana na jinsi ambavyo yeye anatumia zile mali, anavyoishi na watoto. Kwa hiyo wanaona kama design fulani hivi anaenjoy sana. Hivyo ameamua kuandika hii caption ili awaeleze mengi ambayo nyie myafahamu. Mahusiano ya Zari Hassan pamoja na Ivan, anayejua ukweli wa kila kitu ni Zari Hassan. Hata kama yupo rafiki ambaye anahisi anafahamu mengi zaidi, lakini hajui kama anavyojua mdada Zari Hassan. Kwa nini nakueleza hivyo? Zari Hassan ameweza kuandika katika historia yake, mimi nataka nikunukulie. Kwanza kabisa ametupostia picha ambayo yuko yeye pamoja na Ivan, ikionekana wako kwenye mazingira fulani hivi ambayo ni normal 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 kabisa, mazingira fulani hivi ya kishikaji tu, si kwamba walikuwa so rich wala so poor, no, ilikuwa ni normal life. Nimekueleza kwamba kama basi ni ugali wanakula, basi labda ilikuwa na mboga moja ama mbili. Kwa hiyo ni very normal life, ni tofauti na sasa hivi anavyotumia mboga saba. Hivyo basi akaandika caption hii, mimi nataka nikunukulie, nikusogezee mtazamaji wa Bongo T ujue mengi sana ambayo yanaendelea kwenye moyo wa mdada huyo hapa, mama watano, Zari the Boss Lady, mama na hela zake, mdada ambaye anajitosheleza mwenyewe. Akaandika, when they call it inheritance, I say we started from the bottom. You all know us after 2010, not before. Get your facts right. We hustled all the way up. Go get your some inheritance too. It should be easy, right? Alafu akaweka kimoji cha kucheka, alafu akaweka hashtag throwback time. Hapa nataka nikufafanulie, nikueleze ni kwa nini caption na kueleza kwamba imetouch watu wengi. Alafu pia vile vile ameeleza vitu vingi sana ambavyo ndani yake pia kuna vingine. Yaani unaweza ukatoa maneno matatu tu, lakini ndani yake yana maana kubwa, yamebeba vingi. Amesema kabisa ya kwamba watu wanasema kabisa ya kwamba mali zake, jinsi anavyospend money, jinsi anavyoishi, anakula bata na watoto wake, ya kwamba ni urithi. Akasema kabisa ya kwamba yeye anazungumza tu kwa sababu walianza mbali, walianzia chini, na ndio maana akaposti hiyo picha. Walianzia mbali na walianzia chini. Na akasema kabisa ya kwamba watu wanamjua Zari na Ivan kipindi baada ya 2010 mafanikio yalivyoanza kuja, hawamjui before hapo. Ndivyo ambavyo amezungumza mdada Zari. Kwa hiyo akasema kabisa ya kwamba kisheni fact ambazo nyie mnazitoa, watu wanazimind na kumdisi mdada watu, wao wana uhakika nazo. Alafu pia vile vile akasema wao walihustle, we hustled all the way up. Walihustle kinoma noma mpaka wakafika ambako walifika, mpaka wakainuka wakawa ni ugali mboga saba, wakawa na maisha fresh kabisa. Ivan alikuwa ni moja kati ya mkaka ambaye anasifika sana kuwa na doo chafu kinoma noma. Alafu pia vile vile akasema ya kwamba go get your some inheritance too. Kama unaona kama hicho kitu ni kirahisi, yani kuwa tu na urithi alafu basi aringe sijui nini, basi na wewe pia nenda kachukue huo urithi na wewe ukae nao kama ni kitu kirahisi. Akamaliza akasema it should be easy right? Yani akauliza ni kitu kirahisi? Ndivyo ambavyo Zari Hassan ameweza kuuliza kama ni kitu kirahisi tu kuchukua urithi ambao hujaufanyia kazi, hujaupambania, hujahaso. Ameuliza je, ni kitu kirahisi? Hilo ni swali ambalo mdada Zari Hassan ameliacha kwa hao mafans na watu wengine wengi ambao wanazidi kumdisi wakiona kama zile mali ambazo yeye anazimiliki Zari Hassan maybe alikuwa deserve kuwa nayo. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana. Hiyo ni throwback time ya mdada Zari Hassan kwa siku hii ya leo. Wengi wamemchokonoa pabaya na yeye amefunguka. Ni mdada ambaye tumezoea huwa ni kiroporopo sana na huwa anazungumza sana, lakini leo ameamua kutumia action sana, alafu pia akachukua picha akaandika caption ambayo imejitosheleza, ina kila kitu. Na hisi alikuwa haoni haja ya kutype na kuandika vitu vingi, ametype kidogo tu na kuandika caption ambayo imejitosheleza, na akaacha swali kwa hao ambao wanamdisi, wanaona kama mdada yule a deserve kuwa na hivyo vitu vyote. Ameuliza ni kitu kirahisi? Unaweza tu kafunguka mtazamaji wa Bongo T na wewe uzungumze. Ni kitu kirahisi kwa mwanamke kurithi tu mali zote ambazo baby baba yake alikuwa naye kama hawakuwaso pamoja? Uende tu kute mali pale nini, mtu amekaa fresh mzee pale, alafu akiweza kutoweka kwenye uso huu wa dunia, basi wewe urithi tu without no hustle na wewe ambayo ulifanya. Mimi nahisi ni kitu kigumu sana kwa kufikiria tu kwa haraka haraka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata familia lazima watajiingiza, lakini hatujawahi kusikia wala kuelezwa ya kwamba familia ya mkakaa ambaye kwa sasa hivi hatuko naye katika uso wa dunia aliwahi kupata matatizo yoyote Zari Hassan kutoka kwenye familia ile. We have never heard about it. Lakini mpaka sasa hivi ambako nakusogezea story hii hapa, Zari anazidi kuenjoy na mali zake na watoto wanaenjoy, na pia vile vile aliendelea kwenda kupokea urithi mwingine alipoenda juzi kati tu pale Uganda, na mtoto wake wa kwanza ndiye ambaye aliupata ule urithi all the way kutoka Uganda, na mama yake pia vile vile anazidi kujifurahia na kuridhika na kile ambacho kinaendelea, na anaridhika pia kwa vile ambavyo alivifanya yeye na baby baba yake. Hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Ania, na usahau ku drop that comment of yours, uzungumze, ujibu ile ambalo Zari Hassan ameuliza, ni urahisi kuchukua tu mali na kuzimiliki hata kama ni urithi? Maana watu wanahisi maybe ya kuhaswa kwa namna moja ama nyingine, na akauliza kama ni simple basi hebu na nyie fanyeni, alafu muende mkazichukue basi hizo mali za urithi kama ni kirahisi rahisi. Kesho nayo pia ni siku nitakusogezea mastori mengi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Stay safe, east to west, we all the best. Bye bye.